Za maisha na Saadat TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Waheshimiwa waandishi wa habari, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa baraka ya kuwa Tanzania tunayemtambua na kumheshimu. Leo tena Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna jambo kubwa kwa kuzingatia kwamba tarehe 21 mwezi huu wa Septemba ni siku ya amani duniani. Siku ya amani duniani kwa maana ya kwamba huadhimishwa katika mataifa mbalimbali. Jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kuthamini amani na kwa kuzingatia Tanzania ni kisiwa cha amani, tuna jambo kubwa, tuna kongamano kubwa siku ya tarehe 21 mwezi huu wa Septemba katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango tunamtarajia kuwa mgeni rasmi wa kongamano hilo. Ni siku muhimu ambayo Watanzania hasa viongozi wa dini mbalimbali tutaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mitihani na mabalaa ambayo nchi yetu inaipitia sasa ya mauaji ya aina mbalimbali, matendo ya kikatili ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa hivi. Kwa kweli wa kuelekewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama viongozi wa dini tunatakiwa tumkabidhi Mungu atuondolee mambo haya. Hakuna watu wanaoitwa wasiojulikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna asiyejulikana. Kwa hiyo sisi tutamkabidhi Mungu kumwomba ili abadilishe nyoyo zao, watu waache kufanya matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 21 tutakuwa na kongamano hilo ambalo litawaleta Watanzania pamoja na viongozi wa dini mbalimbali, lakini kuzungumzia thamani ya amani. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameonyesha kuumizwa na mauaji haya, ameonyesha kuumizwa na matendo ambayo ni ya kikatili yanayoendelea hivi sasa nchini. Sasa jambo hili ni jambo ambalo ni vyema kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na kuiombea nchi yetu kwamba matendo haya ni matendo ambayo yasiyokubalika, na kwa makusudi kabisa ndipo viongozi wa dini tumeandaa kongamano hili kwa ajili ya kuzungumzia yote haya, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa yanapokuja katika nchi au katika miji. Tusidhani kwamba kwa nguvu zetu tu yanaweza kuondoka. Hapana, iko nguvu tusiyoiweza, nguvu ya Mungu kupitia rehema zake anaweza kutuondolea na nchi yetu tukaendelea kuwa na amani yake. Kwa hiyo tunawaalika viongozi wa dini zote, mkutano ambao utawajumuisha mabalozi wa nchi mbalimbali, wanasiasa, maaskofu, mashehe, wachungaji, maimamu na waumini wetu. Kwa pamoja tunasimama kama Watanzania kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kudumu na amani yake, taifa letu linaendelea kuimarika kwa utaifa ambao tulio nao. Kwa hiyo ni fursa nzuri kuhudhuria na kusikiliza viongozi wetu wa dini wanafanya nini. Hiyo tarehe 21 Jumamosi katika viwanja vya Karimjee ambapo Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamtarajia kuwa mgeni rasmi na kuungana na viongozi wa dini mbalimbali na kuweza kupata nasaha mbalimbali kwa viongozi wetu wa serikali na dini. Hivyo tunawaomba na kuwakaribisha. Tutaendelea sisi kama viongozi wa dini kuzungumza siku zote yale ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo vipaumbele vyetu, na yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu tunatakiwa tujiepushe nayo. Tuiunge mkono serikali yetu, tuendelee kuiombea serikali yetu, lakini na sisi kama Watanzania, sisi ndiyo serikali kwa ujumla wake. Tushirikiane kuhakikisha kwamba matendo yote haya ya ukatili, ya utekaji, ya dhulma, ya ufisadi, yote yasiyompendeza Mwenyezi Mungu hayakubaliki na tunapigana nayo kwa sauti moja. Haya ni mambo ambayo ndiyo tunayoyakusudia. Kwa hiyo jumuiya yenu ya Maridhiano na Amani Tanzania iko kwa ajili ya kujenga ustawi wa taifa letu, kuimarisha mahusiano tulionayo na taifa liendelee kutengemaa.
Niseme tu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki Tanzania, aendelee kuibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Angaza Maisha na Saadat TV.